Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alizaliwa tarehe 23 mwezi wa 12 mwaka 1966 hapa Zanzibar katika hospitali ya Mwembeladu. Ni mtoto wa rais mstaafu wa Zanzibar na Tanzania marehemu Ali Hassan Mwinyi. Ameoa na mkewe ni Mama Mariam Mwinyi na wamejaliwa kuwa na watoto wanne. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi alianza elimu yake ya msingi katika skuli ya msingi ya Oysterbay mwaka 1972 hadi mwaka 1976 iliyoko Msasani, Dar es Salaam, na mwaka 77 hadi mwaka 1981 alisoma katika skuli ya msingi ya Manor House Junior School iliyopo mjini Cairo nchini Misri. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Mwinyi aliendelea na elimu yake ya sekondari katika skuli ya sekondari ya Azania iliyoko Dar es Salaam mwaka 1982 hadi mwaka 1984 na mwaka 1984 hadi 85 katika skuli ya sekondari ya Tambaza iliyopo Dar es Salaam. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Daktari Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alipata shahada yake ya kwanza ya udaktari tiba katika chuo cha Marmara University Medical School kilichopo Istanbul nchini Uturuki mwaka 85 hadi mwaka 91, na alijiunga na chuo cha Hammersmith Hospital mjini London nchini Uingereza mwaka 1991 hadi mwaka 1994 na mwaka 1994 hadi 1997 katika elimu yake ya daktari wa tiba ya uzamili na uzamivu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi aliwahi kufanya kazi katika sekta mbalimbali. Mnamo mwaka 1991 hadi 92 alifanya kazi kama daktari mkaguzi katika chuo kikuu cha Marmara nchini Uturuki. Pia alifanya kazi katika hospitali ya Muhimbili mwaka 1993 hadi 94 kama daktari tiba na mwaka 1994 hadi 1995 kama mrajisi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliwahi kufanya kazi katika chuo cha Harvard Kariuki Memorial University kama daktari mtaalamu kuanzia 1968 hadi 1999 na kama mhadhiri mwaka 1999 hadi 2000. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Rais na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, aliwahi kushika nyadhifa mbalimbali za uongozi kuanzia mwaka 2000 hadi 2005 alikuwa naibu waziri wa afya. 2006 hadi 2008 alikuwa waziri wa nchi ofisi ya makamu wa rais wa mambo ya muungano. 2008 hadi 2012 alikuwa waziri wa ulinzi. Mwaka 2012 hadi 2014 alikuwa waziri wa afya, na mwaka 2014 hadi 2020 alikuwa waziri wa ulinzi. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, alishika nyadhifa za uongozi wa kisiasa katika Chama cha Mapinduzi, na mwaka 2000 hadi 2005 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Mkuranga mkoa wa Pwani. Pia 2005 hadi 2020 alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo la Kwahani mkoa wa Mjini Magharibi. Mwaka 2020 hadi sasa amechaguliwa kuwa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Na mwaka 2022 amechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM Zanzibar.
Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika uongozi wa Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, kuna ongezeko kubwa la pato la taifa. Pato la taifa limefikia thamani ya bilioni 3758.8 mwaka 2023 kutoka bilioni 3116 mwaka 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, chini ya uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imefanikiwa kudhibiti kasi ya mfumuko wa bei na kubaki katika tarakimu moja tu, ambapo mwaka 2023 umebakia asilimia 6.7. Pia usafirishaji wa bidhaa za nje ya nchi umeongezeka na kufikia thamani ya bilioni 109.3 mwaka 2023 kutoka bilioni 65.7 mwaka 2020. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, katika uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, katika serikali yake imefanikiwa kuleta miradi 11 ya kimkakati katika maeneo matano. Maeneo hayo ni utumiaji wa fursa za uchumi wa bluu, mazingira wezeshi na kuimarisha miundombinu, kuimarisha mageuzi ya kiuchumi, kukuza uwezo wa watu na maendeleo ya jamii na kuimarisha utawala bora na uhimilivu. Mheshimiwa Mkuu wa Chuo, fanikio jingine kubwa la kiuchumi la uongozi wa Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, ni kuongezeka kwa makusanyo ya kodi. Zanzibar Revenue Authority imewezesha kukusanya bilioni 718.75 kwa mwaka 2023/24 kutoka makusanyo ya bilioni 304.342 kwa mwaka 2020/2021, sawa na ongezeko la wastani wa asilimia 136.